Mwanaume unanichukuliaje mimi? Eh? Yaani nakupigia simu upokei, nakutumia SMS hujibu. Una maana gani au nikuweke kwenye kundi gani?
Adela, samahani sana, sipo sawa, naomba uniache. Nikiwa sawa nitakutafuta mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi naomba tu uende nyumbani.
Eti siko sawa. Kwa hiyo kama uko sawa, shida yangu tuliongea vizuri tu ukasema utanipa. Alafu leo eti nakukuta hapa uko sawa. Kwa hiyo mimi nikueleweje labda?
Ni sawa, najua napambana kutafuta. Siku nikipata nitakupa.
Eti siku ukipata utanipa. Sasa mimi sitaki hiyo siku, nataka leo leo.
Naomba univumilie kidogo mamangu.
Sasa leo ndo utanijua, naona unijui vizuri wewe. Sasa nachukua hii hela, naenda na hii simu, naenda kuweka rehani. Siku ukipata hela utakuja uchukue, usipopata ndo basi itakaa huko huko. Lione kwanza.
Oh, yeah. Anachowaza yeye kugombana, anachopenda kulazimisha mabwana. Akishajua mnapendana mtachana, lengo mwachane yeye aje kupendana. Mtani kwetu yendo matatizo, aeleweki kila kona yumo, kwa waganga kwenda kwa sukia mifumo, kwenye ubaya yana
Vipi mwanangu, unakuja hapa mwanangu na shobo mwanangu na nikata simu vipi babu?
Si huyu Samueli. Eti ananitupia lawama eti kwamba mi chawa sana ndo naeneza hapa maneno mtaani kuwa kwamba kuhusu Ladi na dada yake walivyotoka. Ah.
Samueli tena? Achana naye bana.
Si.
Ushamzoea wewe babu. Achana naye.
Aisha Mashauzi. Mtani kwetu yendo matatizo, aeleweki kila kona yumo, kwa waganga kwenda kwa sukia mifumo, kwenye ubaya yanapita umo umo, wanamwita nani?
Sema jamaa kazingua sana. Sema bado poa poa tu.
Oh, yeah. Anachowaza yeye kugombana, anachopenda kulazimisha mabwana. Akishajua mnapendana mtachana, lengo mwachane yeye aje kupendana. Mtani kwetu yendo matatizo, aeleweki kila kona yumo, kwa waganga kwenda kwa sukia mifumo, kwenye ubaya yanapita umo umo, wanamwita nani? Aisha Mashauzi. Wanamwita nani? Aisha Mashauzi. Yeah, wanamwita nani? Aisha Mashauzi. Wanamwita nani? Aisha Mashauzi. Yeah.
Shoga vipi? Mbona hai hai?
Wewe hata tu shoga yangu. Maana nina ubuyu umenifika hapa.
Wewe tena. Hebu ngoja nikae vizuri maki wa ubuyu. Si unajua tena kwa ubuyu mwenzio. Niko vizuri. Haya niambie.
Yaani shoga yangu, kuna wanaume yani mbwa. Yaani wanaume wako ambao ulikuwa unatamba naye hapa mtaani kwamba ni wako peke yako tu. Hey. Leo ninakuletea mtoto na mwanamke mwingine.
Mtoto?
Shoga yangu kaletewa mtoto tena na minguo kabwagiwa hapo mwanamke akaondoka.
Una uhakika gani?
Shoga yangu mimi nilikwambia yule sio mwanaume. Yaani yule sio mwanaume. Unaona sasa shoga yangu? Kumbe yule mwanaume lina mtoto huko nyuma.
Unajua unanichanganya?
Yaani shoga yangu, cha kushauri hapo. Yaani hivi mwambie hivi, kama unanipenda kweli, naomba umtoe huyo mtoto.
Hivi huyo mwanaume ananichukuliaje? Nimpe nini ili ajue nampenda? Unajua kuna wanaume wengine ni wapumbavu.
Mimi ndio nakwambia fanya hivyo. Na tusiandikie mate na wino upo.
Ngoja, mimi nitajua.
Fanya saa hizi. Nenda saa hizi.
Hilo nalo neno.
Mimi ndio nakwambia tusiandikie mate na wino upo. Fanya sasa hivi, nyanyuka sasa hivi umfuate.
Wewe niachie, mimi nitalimaliza.
Haya shoga yangu, mimi nipita tu nikupe umbea.
Haya, asante.
Haya basi, kazi njema, acha mimi nielekee kwanza nyumbani mara moja.
Haya, poa.
Haya basi, kwa heri, baadaye.
Ita umo umo, wanamwita nani? Aisha Mashauzi. Wanamwita nani? Aisha Mashauzi. Yeah, wanamwita nani? Aisha Mashauzi. Wanamwita nani? Aisha Mashauzi. Yeah, wanamwita nani? Aisha Mashauzi. Wanamwita nani? Aisha.
Hey, jamani shoga yangu mwenzio nimekuja hapa niko na shida. Naomba unisaidie 20,000 tu. Napeleka kwenye marejesho nadaiwa.
Shoga yangu, sina hata mia. Mimi mwenyewe nilikuwa nadaiwa hivyo hivyo kwenye vikoba. Nikaenda kwa Radi huko ndo nimechukua simu niweka bondi, nikachukua hela ndo nimepeleka kwenye vikundi huko.
Alafu kweli umenikumbusha. Hivi una taarifa kuhusu Radi?
Taarifa gani? Sina taarifa yoyote.
Hey. Radi katembea na mdogo wake.
Unasemaje?
Radi kalala na mdogo wake. Namaanisha Radi kalala na mdogo wake kimapenzi.
Radi huyu huyu. Haya, ngoja nije.
Shoga yangu, punguza hasira vipi? Eh?
Sawa, nimekuelewa, lakini nitamkomesha.
Samueli, babake Radi si huyu hapo mwanetu.
Na
Mwelekeze ukweli mwanangu.
mwambie bana.
Sasa mimi nitamwambia aje wakati wewe na wewe unafahamu ukweli, wewe mwelekeze.
Kwani unahofia nini?
Mimi sihofii chochote ila naomba umwambie wewe kwanza afu mimi nitamalizia.
Wewe unajua kila sikia babu, unajua kila kitu, mwambie bana.
Wewe unataka kuniambia wewe Samueli hujui kuhusu Radi wewe mwanangu?
Ah, mwambie basi, unajua kila kitu bana. Unahofia nini babu?
Ina maana wewe hujui? Sema kama hujui.
Oya. Unajua siwaelewi. Imekuwa mwambie mwambie. Kwa nini kinachoendelea hapa?
Hamna faza, sisi tunataka tukusalimie tu.
Hebu fungukeni. Labda kuna kitu gani kinachoendelea? Hebu niambieni, imekuwa babake Ladi. Kuna nini kinachoendelea hapa?
Tulikuwa tunabishania mpira tu father bana.
Basi mnaweza mkaondoka kwa sababu mmenisimamisha hapo, mnakaa mnapiga makelele. Nendeni basi. Mimi najua mambo ya maana.
Oh, yeah. Anachowaza yeye kugombana, anachopenda kulazimisha mabwana. Akishajua mnapendana mtachana, lengo mwachane yeye aje kupendana. Mtani kwetu yendo matatizo, aeleweki kila kona yumo, kwa waganga kwenda kwa sukia mifumo, kwenye ubaya yanapita umo umo. Wanamwita nani? Yeah, wanamwita nani? Wanamwita nani? Wanamwita nani? Wanamwita nani? Yeah, wanamwita nani? Wanamwita nani? Mtani kwetu.
Mambo vipi?
Poa.
Levoda yupo?
Revoda, dadangu mimi. Wa nini?
Nitie basi kama yupo, na shida naye.
Shida gani? Shida gani? Yani wewe kila siku. Kwanza dadangu ashasema hakutaki, yani hakupendi. Mbona unakuwa king'ang'anizi? Eh? Au nikumwagie maji na mimi kama alivyokumwagia siku ile dadangu? Bro, kuwa muelewa. Ah, kwanza toka. Ondoka kwetu.
Hivi wewe Peter, unanichukuliaje? Ni kitu gani nifanye ili ujue nakupenda?
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Kuhusu ule mtoto uliyeletwa pale nyumbani.
Mpenzi, yule mtoto sio wa kwangu. Na yule mtoto sio damu yangu kabisa. Mimi nimesingiziwa tu. Na mpaka sasa hivi nambembeleza sana mama yake amwijie pale nyumbani. Lakini anielewi, mpaka sasa hivi nipo kwenye wakati mgumu sana.
Nishakwambia kuhusu huyo mwanamke wako.
Mpenzi, yule mwanamke mimi nishaachana naye. Na bado nakupenda sana wewe. Na nakuhitaji, please nielewe. Nakuomba.
Kama unanipenda, basi uchague kati ya mtoto wako na mimi. Sijui unanielewa?
Sasa mbona unaondoka? Si urudi tuongee kidogo tuamalize. Ah.
Dogo, mambo vipi?
Kama kaa.
Uko fresh?
Ya, niko poa.
Vipi kuhusu mzunguko?
Niko fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Ya.
Sasa dogo, mimi na taarifa moja nimezipata kutoka kwa Radi. Radi analalamika sana, una ugomvi naye. Vipi, unaweza ukanieleza?
Mimi kuna siku nimekutana na Radi kwenye mizunguko yangu. Sasa nikawa nimemsimamisha, nikawa nimemuelekeza kuhusu yeye na dada yake ilivyotokea. Dogo akawa amekasirika. Kwa hiyo mimi sikuelewa sasa kitu alichokasirika.
Ina maana kikawa ni hivyo tu ndio ikaleta ugomvi.
Ya, ndio hivyo tu.
Sasa unasevuje hilo jambo? Sevu sasa unalisevuje?
Blaza, yeye mwenyewe ndio yule pale.
Wapi?
Huyu hapo hivi.
Sasa dogo, ngoja mimi nipite hivi nikacheki mambo yangu kule kijiweni.
Basi poa.
Poa.
Mambo.
Poa.
Samahani, naelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Naweza nikakuuliza unaitwa nani?
Naitwa Jeni.
Oh, wow, una jina zuri sana kama ulivyo wewe mzuri. Jamii nisizunguke sana. Jeni, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana na Mungu amekubariki, una sura nzuri, una shepu nzuri. Kikweli Mungu amekubariki sana, una vitu vizuri.
Asante, mimi naomba nielekee nyumbani maana ngonjera zimekuwa nyingi sana.
Ah, sister, ngonjera tena. Sasa kama ningekuwa naimba ngonjera ningekuwa mbali, ningekuwa nishakuwa msanii mkubwa. Yaani sister yangu kiufupi tu, mimi nimetokea kukuelewa sana na akili yangu imetokea kuichanganya sana. Yaani haina uwezo wa kufanya kitu chochote tofauti na kukuwaza wewe.
Samahani kaka, ombi lako sijalikubalia.